Kaimu waziri wa ulinzi wa Marekani Patrick Shanahan amefanya mazungumzo na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in mjini Seoul baada ya mkutano na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Jong Cheong, huku hali ya mvutano ikiendelea na Korea Kaskazini. Shanahan amesema ni lazima hatua zichukuliwe kuhakikisha kwamba hakuna silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Amesema hakuna haja ya kuendelea tena na ushirikiano wa kijeshi na Korea Kusini baada ya kusitisha mwaka uliopita ili kusaidia juhudi za kidiplomasia na Korea Kaskazini. Mazungumzo kati ya Marekani na Korea Kaskazini kuhusu silaha za nyuklia yamekwama. Kiwango cha joto kaskazini mwa India kimeongezeka na kufikia zaidi ya nyuzi joto 50 na kusababisha wasiwasi wa kutokea uhaba mkubwa wa maji na matatizo ya afya yakiwemo maumivu ya kichwa, ngozi kukauka, matatizo ya kupumua miongoni mwa mengine. Idara ya hali ya hewa ya India imesema kiwango cha joto kimefikia nyuzi joto 50.6 katika mji wa Chur katika jangwa la Rajasthan. Mwezi Mei, mji wa Phalodi, Rajasthan ulirekodi kiwango cha juu zaidi cha nyuzi joto 51. Idara ya hali ya hewa ya India imesema kiwango cha joto kinaweza kusalia juu katika majimbo ya Rajasthan, Maharashtra, Madhya Pradesh, Punjab, Haryana na Uttar Pradesh, huku vifo kadhaa vikiwa tayari vimeripotiwa. Katika mji mkuu wa New Delhi, wakazi wameambiwa kutotoka nje saa ambazo joto linakuwa limefikiwa kiwango cha juu, huku nyuzi joto 46 zikirekodiwa. China imetetea msako wake mkali uliofanyika miaka 30 iliyopita dhidi ya waandamanaji waliokuwa wanatetea demokrasia katika bustani ya Tiananmen mjini Beijing, ikisema ilikuwa sera sahihi. Wakati wa kikao na waandishi wa habari Jumapili katika kongamano la kila mwaka kuhusu usalama wa kanda kilichofanyika Singapore, waziri wa ulinzi Wei Feng amehoji sababu wakosoaji wanasema kwamba China haikushughulikia tukio hilo vyema. Wanajeshi wa serikali waliua zaidi ya waandamanaji 1,000 Juni 4 mwaka 1989 baada ya wiki 7 za maandamano ya wanafunzi na wafanyakazi waliotaka mabadiliko ya kidemokrasia na kumalizika ufisadi. Na Misri imeweka rekodi ya dunia kwa kuandaa meza yenye urefu wa zaidi ya mita 3,000 kwa ajili ya chakula cha kufungua kinywa cha Ramadan. Karibu watu 7,000 wamehudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa katika mji mkuu mpya wa utawala ulio jangwani mashariki mwa Cairo siku ya Jumamosi. Rekodi ya awali iliwekwa mwaka 2018 katika manispaa ya Ajman, Umoja wa Falme za Kiarabu, iliyohudhuriwa na watu 6,000 kwenye meza yenye urefu wa mita 2983.64.